Majina naitwa Steve Yanga. Yanga lia lia, naipenda Yanga toka moyoni. Yaani hata unavyoniona hivi nilivyovaa hivi, nimevaa mpaka ndani, ni Yanga damu. Kwa leo tumekuja kuhakikisha, maana walituambia dabi ya kwanza tumekimbia. Sasa tunataka tuwaonyeshe kama kweli tumekimbia au la. Alafu kisitoshe vile vile tunataka tuwakabidhi kabisa wao funguo ya gari letu, waendeshe wao lile basi, tuone si kama tutakimbia uwanjani au la. Kwa maana siku ile walisingizia muda, si wakatuambia si tumekimbia, wakati kanuni ilikuwa inaruhusiwa mechi saa 11, hapo watu wanakuja kubadilisha muda saa 8, mnakuja kupewa taarifa. Sasa leo tunataka tuonyeshane ubabe ndani ya pichi, maana mitandaoni wameongea sana, kwenye magazeti wameongea sana. Sasa sisi Yanga hatuna maneno mengi mengi. Sisi Yanga kazi yetu ni kwenye pichi, ndio tunataka tuwaone nani aonekane mbabe, maana wametangaza sana wana kikosi bora. Sasa hicho kikosi bora na kikosi cha kuokota okota, tunataka tuonyeshane ubabe, kwa maana kama sisi ni kikosi cha kuokota okota, mechi ya mwisho nani sasa aliyefaidi kwa mwenzi ambaye alichukua pointi nyingi? Maana mimi nimechukua pointi nyingi kwake. Yeye mechi ya mwisho mimi nimemfunga mbele ya marais, alafu mechi ya mwisho kaja kuchomoa dakika za majeruhi huko. Leo hii wanakuambia Yanga ana kikosi kibovu cha kuokota okota. Sasa leo nataka tuoneshane kwenye pichi kikosi bora na kikosi cha kuokota okota, nani atakuwa mbabe?
Mimi naitwa John Omari, ninatokea Same. Nimetoka Same jana kuja leo Dar es Salaam kuja kuangalia mpira wa watani wa jadi. Mechi ya leo Yanga anachezea goli 4-0 na uhakika kabisa. Kwa nini waahirishe mechi ya kwanza ile brasa, ile mechi ya tarehe 8, kwa nini wameiahirisha? Waliogopa wenyewe, Yanga wenyewe walihanya, ndio maana wakaondoka. Miquisson sawa, John Bocco nampa na nafasi na Kagere pia.
Goli nne hizo.
Ndio brother.
Unawaambiaje mashabiki wa Simba siku ya leo?
Mimi mashabiki wa Simba mimi nawapa, yani nawapa hongera, nawapa hongera na timu ya leo lazima tushinde. Goli hizo 4-0.
Majina yangu naitwa Masaku Machumu Nyambona Julius, mzaliwa mkoa wa Mara, wilaya ya Musoma.
Anakufa ngapi leo mnyama?
Siwezi kutoa unabii wa kutabiri, ndani ya dakika 90 tumekuja kutafuta pointi 3.
Lakini mechi yenyewe unaionaje?
Mechi itakuwa ni nzuri sana kwa sababu mechi hii ni mechi ya burudani.
Unawaambiaje mashabiki wenzako wa Yanga?
Ninawaambia mashabiki wa Yanga pamoja na mashabiki wote pamoja na vijana upande wa Simba na upande wa Yanga. Natambua Simba kwamba ni timu bora, ni timu ya kimataifa, lakini kwa siku ya leo ninapenda kuangalia na kuona kwamba je, usajili wa timu yangu ya Yanga imekamilika au la.
Toka asubuhi umekuwa unapasha hapa, hii ina maana gani?
Hii inamaanisha burudani, shangwe na furaha. Timu hizi zinapokutana zinatengeneza biashara. Leo watu wana furaha, mabanda mitaani, leo watu wanafanya biashara, watafurahi kuona Simba inapokutana. Pasipo Simba hakuna Yanga, pasipo Simba hakuna Azam, pasipo Azam hakuna Yanga, pasipo Yanga hakuna Simba.
Saidi Salumu Ali Mnape, shabiki wa Simba.
Tuambie kuelekea kwenye mchezo,
Huu mchezo blaza umeshaisha. Huu mchezo anakufa mtu 3-0. 3-0.
kitu gani kinakuaminisha hivyo?
Najiamini timu yangu kubwa blaza. Timu yangu kubwa.
Nani na nani wanaingia kambani leo?
Okay, Musa anaanza. Sawa. Tena dakika 15 wanapigwa moja. Chama anamaliza la pili. Sawa bwana. Miquisson anamaliza. Washa kufa blaza.
Kuna Yakuba kule.
Yakuba nini blaza? Yakuba kitu gani? Asha kufa.
Kwa hiyo leo Yanga anakukabidhi ubingwa leo.
Ananikabidhi ubingwa tena mnono kabisa. Tena mapema.
Poa.
Ah blaza. Hamna kitu.